Naam, waligani mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena kama ilivyo ada tunapokutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha maisha na muziki. Na leo hii crew yetu ya Jugo Media, mimi pamoja na Dani Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, tuko hapa Jimbo Katoliki la Ifakara. Tumefika nyumbani kwa babu yetu mpendwa sana Mwalimu Pascal Florian Mwarabu, ambaye hii ni hazina ya kanisa. Basi tumefika hapa ili kuweza kuchota busara zake na kujua mawili matatu ambayo amepitia katika maisha yake ya kawaida na maisha yake ya kimuziki. Tuko hapa tutakwenda kujua historia yake na kila kitu ambacho atakwenda kutushirikisha, basi tutakwenda kujua kupitia kipindi chetu cha maisha na muziki. Mimi ni Peter Kisoki na nyuma ya kamera yupo Daniel Anton Lingwentu. Karibu tufuatane pamoja nasi katika kipindi chetu pendwa kabisa cha maisha na muziki. Babu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Habari njema.
Habari ya huko Ifakara bana?
Ifakara tuko salama, tunaendelea kula samaki.
Mnaendelea kula samaki Hongera sana.
kama kawaida. Na kuna samaki wengine wadogo wadogo wanaitwa mlamu kaliandili.
Mlamu kalia?
Mlamu kaliandili.
Samaki Bila shaka na sisi tutapata kuwaonja.
ya samaki. Na Mama Samia alikuja hapa tukamkaribisha pia.
Naye akala samaki.
Samaki wa Ifakara.
Hongera sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, huyo ni Mwalimu Pascal Florian Mwarabu ambaye anapenda kujiita kocha, na yeye ameniambia nyuma ya kamera kwamba ni kocha Gamondi, kwamba akimuona kameramani wangu kule anaona kama ni Maxi Mpia Nzengeli. Hongera sana babu. Wewe ni mshabiki wa Yanga eh?
Wa siku nyingi.
Ni mwananchi
wa miaka mingi sana.
Hongera sana. Sasa kabla tujaanza mazungumzo yetu haya, tufungulie kwa sala.
Asante, asante. Ndiyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina.
Amina. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana Babu Pascal Florian Mwarabu, sauti ya Mama Maria.
Amina.
Baadaye tutapenda kujua sana hiyo sauti ya Mama Maria na kocha imekuwaje ukaitwa sauti ya Mama Maria na kocha. Lakini kabla ya yote unazo nyimbo nyingi sana ambazo kimsingi zinatupa tafakari kubwa sana katika maisha yetu ya kiroho. Kabla tujaanza mazungumzo yetu, napenda tuimbe wimbo wa Huruma Yake ni ya Milele.
Aha.
Huruma ya Bwana Mungu wetu ni ya milele, milele yote. Huruma ya Bwana Mungu wetu ni ya milele, milele yote. Huruma yake, huruma yake Bwana Mungu ni ya milele. Huruma yake, huruma yake Bwana Mungu ni ya milele. Asante sana.
Nipe hongera kwa kuweza kuimba.
Hongera sana. Kwa kweli kumbukumbu bado zipo.
Umri wa miaka 81 hapo nilipo.
Lakini unakumbuka.
Bado naimba.
Asante, hongera sana.
Nashukuru.
Kwa kweli ni jambo zuri na jema, tunaendelea kukuombea afya njema, Mungu azidi kuimarisha.
Asante.
Tungo zako zinatupa tafakari kubwa sana ya maisha yetu ya kiroho.
Nashukuru.
Sasa babu, tunaomba utupitishe katika historia yako ya maisha kwanza ya kawaida. Maisha ya muziki tutaangalia baadaye, lakini sasa tujue huyu Pascal Florian Mwarabu ni nani? Alizaliwa wapi? Amekulia wapi? Amesoma wapi? Majiundo yake ya kielimu, amefanya kazi wapi? Na majiundo mengine ambayo ungependa kutushirikisha. Karibu.
Asante. Nitaongea kidogo kwa haraka haraka kidogo.
Ndiyo.
Manake sio mara ya kwanza kuweza kuuliza maswali kama hayo. Mimi naitwa Pascal Florian Mwarabu.
Ndiyo.
Nilizaliwa kwa baba Florian na mama yangu alikuwa anaitwa Ana. Baba Florian Mwarabu, mama alikuwa anaitwa Ana binti Mnunga.
Na nilizaliwa hapa Ifakara mwaka 1943.
43. Umri umeenda sana.
Mwaka 43 mpaka leo mwaka 82 ndo huu mwaka 24 ndio miaka 81 nimefikisha.
Mwaka 2024 ni miaka 80 na karibu na mbili. 81 ndio.
Nimefikisha miaka umri miaka 81.
Ndio.
Lakini kwa kubabaisha ukiniweka sauti ya tatu bado naimba.
Unapiga. Unapiga muziki.
Bado naimba sauti ya tatu.
Ndio.
Na nilivyokuwa mwimbaji ilikuwa sauti ya tatu ndio nilikuwa naimbia.
Unaimbia sauti ya tatu.
Mwimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo nilizaliwa hapa Ifakara, nikasoma hapa shule ya Mission Miembeni Primary School.
Hapa hapa Ifakara.
Hivi sasa inaitwa Miembeni, zamani ilikuwa inaitwa Mission Primary School ambayo iko kanisani pale.
Ndio.
Nikasoma pale, alafu zamani kulikuwa na middle school. Maana primary school ilikuwa darasa la kwanza mpaka la nne.
Ndio.
Sasa baada hapo unakwenda middle school, wala si sekondari, middle school darasa la tano mpaka la nane. Maana miaka minne tena mingine. Toka darasa la nane pale nilipomaliza middle school ambayo hapa Ifakara sasa ndio inaitwa Kilombero Day Secondary School.
Iko hapa Ifakara.
Hapa Ifakara.
Ndio.
Ya mission pia ambayo ni majumba ya mission. Na sasa huku nyuma ilikuwa inaitwa middle school, tunaishia darasa la nane.
Ndio.
Ambapo hivi sasa inaitwa Kilombero Day Secondary School.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza darasa la nane hapa nikaenda Mzumbe Sekondari Morogoro.
Morogoro.
Max ndio mkoa wetu.
Ndio.
Kulikuwa na shule za sekondari chache sana kipindi hiki. Ilikuwa enzi ya ukoloni bado, mwaka 58. Bado hatujapata uhuru. Kwa hiyo kulikuwa na shule Kwiro ilikuwepo sekondari, Mzumbe na Dar es Salaam ilikuwa Pugu na Minaki.
Ndio.
Sekondari nafikiri zilikuwa hizo hizi nne Wakati huo bado ukoloni mwaka 58.
Chache sana. 58.
Na Morogoro na Dar es Salaam ilikuwa ni jimbo moja.
Ilikuwa jimbo la Dar es Salaam.
Eastern Province ilikuwa inaitwa Eastern Province.
Okay. Oh. Okay.
Ilikuwa jimbo moja. Kwa hiyo mimi nikaenda kusoma Mzumbe toka darasa la nane, la tisa sasa. La tisa Mzumbe mpaka mwaka 62, mwaka 59 mpaka 62, 62 mwaka mmoja baada ya kupata uhuru.
Ndio.
Ndio nikamaliza mwaka 1962 nikamaliza form 4. Baada ya kumaliza form 4 hapa moja kwa moja nikajiunga na jeshi la polisi.
Jeshi la polisi.
Nikafanya kazi na jeshi la polisi mpaka nimestaafu. Nimerudi hapa niko nyumbani. Sasa
Ni maeneo yapi ambayo ulifanya kazi baada ya kumaliza hilo jeshi la polisi? Mafunzo hayo.
Amina, amina. Kwa hiyo baada ya kumaliza jeshi la polisi nimefanya kazi za polisi mikoani. Na mara ya mwisho kabisa walihitaji mtu wa kazi ya aina yangu mimi. Nilikuwa naifanya huko mikoani katika polisi. Nilikaa Mbeya, mkoa wa Mbeya nilikaa, mkoa wa Dodoma nimekaa, Mwanza nimekaa mara mbili.
Ndio.
Baada hapo akanipeleka masomo kwenda nje.
Nchi gani?
Nikaenda Canada kwa miaka miwili.
Au umefika Canada? Umekwea pipa?
Mimi katika kazi ya polisi nilikuwa katika kitengo cha mawasiliano kwa njia ya radio communications. Kwa hiyo ilikuwa kama masomo ya ufundi wa electronics, mambo ya radio calls, transmission.
Ambao uliyapata Canada.
Tulianzia hapa hapa.
Okay.
Tulianzia Dar es Salaam pale pale, kulikuwa na kozi maalum na walikuja walimu kutoka Israel. Si unapajua pale Kilwa Road Police College? Police College pale Kilwa Road.
Ndiyo.
Walikuja walimu kutoka Israel baada ya kupata uhuru kwa ajili ya mafunzo maalum, kupata mafundi wa kumaintain kazi za communications za polisi ambazo zilikuwa wakati huo zinashikiliwa na wazungu, na wazungu sasa walikuwa wanaondoka, sisi tumepata uhuru. Unanielewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo mbali na kazi zile za general duties za kawaida za mambo ya kipolisi, kwa hiyo tumepelekwa kikosi maalum kwa kujifunza mambo ya communications. Kwa hiyo tukafundishwa hapa miaka miwili, tukaenda kazini kufanya kazi mikoani. Baadaye tukarudishwa tena, ndio tukapelekwa, wengine tumeenda Canada, wengine wameenda Uingereza, wengine walienda Israeli huko huko pia kwa mafunzo tena ya miaka miwili zaidi.
Hicho ni kitengo ambacho wewe ulikitaka au jeshi tu lilikuchagulia kwamba lazima ufanye kile?
Wakati wanatuchukua si kutoka shuleni, walishaandaa kwa ajili hiyo.
Na wakawapa taarifa kwamba tunawaandaa kwa ajili ya okay.
Ndio, kwa sababu kazi za jeshi ni sawa hata jeshi la nini? Jeshi tunaita jeshi la nini la nini? La majeshi mengine yote.
Jeshi la kujenga taifa.
Unakuwa unaelewa kazi ya nini ya jeshi, lakini una professionalize kwenye kitu fulani. Na baadhi kuna madokta, ma police officer, kuna manani, ma engineer, kuna manani. Kwa hiyo unanielewa.
Wakupata.
Kwa hiyo sana sana mimi nikawa specialize na wenzangu kwa mambo ya communications. Ni kwamba hata pale kama ningeacha kazi, kwa mfano polisi, ningeweza kwenda hata Radio Tanzania nafanya kazi au posta nashughulika na communications, kwa maana mitihani yetu ni ile ile. Unanielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo kwa maneno mengine nilikuwa afisa wa mambo ya communications. Kwa hiyo nilivyokwenda nini Canada miaka 2, nilivyorudi moja kwa moja nikahamishiwa State House kwenye kitengo cha mambo ya mawasiliano Ikulu.
Ikulu. Wakati huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Nyerere.
Alikuwa Rais Nyerere huyu huyu. Nimefika pale State House mwaka 76 na nimekaa pale miaka 17 mpaka nimestaafu, nimerudi 17 years. Nimekaa Rais Nyerere, nimekaa naye, akaja na Mwinyi, mimi nilitoka kipindi cha Mwinyi.
Sasa umefanya kazi pale Ikulu babu, na tunafahamu kwamba kanisa lipo kwenye mchakato wa kumtangaza kuwa mwenye heri. Sasa ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ehe, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Labda wewe kwa namna ambavyo uliishi naye, maisha yake unayazungumziaje? Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa wakati huo?
Alikuwa mpole, anapenda watu, hana makuu, alikuwa anaipenda nchi yetu. Kusema ukweli, alikuwa mwenye huruma. Tumeimba hapa huruma yake, alikuwa na huruma.
Yake huruma yake.
Unaweza katenda kosa, kesho anakusamehe.
Anakusamehe.
Tuseme ana mambo mema tu mengi ambayo ya kumtakia heri kama tunavyoomba kumtakia heri, kumtakia wawe Baba Mtakatifu. Na mimi mwenyewe nimeshaandika nyimbo kwa ajili ya kumwombea Baba wa Taifa. Nimeandika nyimbo kabisa, ziko kwenye YouTube.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nimemwandikia nyimbo kabisa, zipo nzuri. Na hata katika programu hii ya nini ya kumtakia awe mwenye heri mtakatifu, nimeandika nyimbo zipo. Hii pia ni mchango wangu mimi pia kwa rais wetu, nilikaa naye wote tukiwa wote nini Ikulu. Ikulu ya Chamwino tumekuwa wote wakati tunaanza kuifungua ile State House ya Chamwino na Rais Nyerere wote from scratch. Nalima na kukwangua kusema hapa itakaa nyumba ya rais, hapa itakaa na nilikuwepo.
Tofauti na maisha ya kisiasa ambayo alikuwa akiishi, kwa sababu tunajua wa viongozi wetu hao pia kuna vyama CCM, Chadema na nini na nini. Tofauti na yale maisha ya kisiasa, alikuwa anatenga muda kwa ajili ya masuala ya kanisa. Jumapili anaenda kanisani na nini.
Kama kawaida. Kuna
Na alikuwa mzuri tu katika imani.
safi sana, na kanisa lake lilikuwa Oysterbay. Oysterbay, siku moja moja anakuja pale St. Joseph's ambapo ni mimi ndio nilikuwa naimbisha pale St. Joseph's. Siku moja moja anakuja kanisa kuu St. Joseph's. Maana mimi nilianzia kuimba St. Joseph's, baadaye nikawa mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo kote kote Oysterbay kule ndio ilikuwa kanisa lake la siku nyingi, la siku zote. Tumekaa naye vizuri na tunazidi kumwombea.
Alikuwa ni mtu mwema kwa kweli, apumzike kwa amani.
Alikuwa ni mtu mwema. Amina, amina.
Sasa babu, katika hayo maisha yako ya utendaji kazi kama askari polisi pale State House Ikulu pale, ndipo ulipostafia kwa mara ya mwisho kabisa mpaka ukarudi kijijini.
Ndio. Ndio nimemalizia kazi pale, ndio nimerudi hapa nyumbani.
Sasa tupate kufahamu, umetoka sekondari pale Morogoro, umeenda mafunzo ya jeshi, umeanza kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Ni lini sasa ulianza kujikita na masuala ya kwaya?
Ndio. Safi, safi kabisa. Umeuliza swali zuri. Ni kwamba baada ya kufanya kazi mikoani huko, halafu nikapelekwa kozi fupi ya miaka 2 Canada. Nilikuwa pale pale Capital City Ottawa. Na practical, mambo ya practical nilikuwa naenda mji unaitwa Toronto. Toronto ni mji mkubwa zaidi kupita hata ile Capital City.
Okay.
Kama vile Dar es Salaam na Dodoma. Dodoma ni capital, lakini Dar es Salaam ndio mji wa mambo mengi.
Ni mkubwa ndio.
Kwa hiyo field tulikuwa tunaenda Toronto, lakini masomo nilikuwa pale Canada. Kuna chuo kilikuwa nafikiri mpaka leo kipo, kinaitwa Algonquin College Canada.
Canada huko.
Basi sasa baada ya kurudi Tanzania, si ndio nikapelekwa State House.
Mm.
Sasa nilipelekwa Dar es Salaam, kuhamishiwa Dar es Salaam kwa kazi za Ikulu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kuimba kwa mara ya kwanza, ilikuwa mwaka 1977 nakumbuka.
Mm.
Maana nilifika Dar es Salaam 76.
Mm.
Nafikiri nilijiunga 77 au 78.
Ukiwa State House ndio wito wa uimbaji?
State House, yani nikiwa Dar es Salaam, mimi nikiwa nimehamia Dar es Salaam.
Okay. Mm. Kabla hujaingia State House.
Ndo wakati niko kazini State House. Maana nilienda Dar es Salaam kwa uhamisho wa kwenda kufanya kazi State House.
Okay, okay. Oh, okay.
Kwa hiyo nikiwa State House ndio yani sasa nafanya kazi kule, jioni narudi na kwenda nini, nakwenda St.
Mm.
Joseph's pale na wanakwaya, mimi mwimbaji sauti ya tatu.
Mm. Mm.
Na niliwahi kuwakuta wenzangu ambao tulitoka nao huko shuleni huko middle school wapi hapa Ifakara wapi.
Mm. Mm.
Nikupe mfano, kaka mmoja anaitwa Eusebius Chilipweli.
Chilipweli.
Chilipweli yeye ni mwenyeji wa Ifakara na nimesoma naye.
Okay. Mm.
Wengi wengi tu nimewakuta. Basi tulikuwa nao pale nini St.
Mm.
Joseph's nini waimbaji.
Mm.
Kama Chilipweli sana sana alikuwa anamsaidia paroko kwa kazi za nini za mambo ya uhasibu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo basi nikawa pale naimba sauti ya tatu. Baada ya kuimba sauti ya tatu pale nini St. Joseph mwaka 77 78 kitu namna hiyo.
Mm. Mm.
Sasa ukawa na utundu utundu, mwalimu akaniona mimi kama utundu mizidi kidogo, najua jua mambo kidogo haraka.
Mm. Sasa kabla tujaenda huko babu, hem tufahamu.
Ndio.
Ulitoka Ifakara ukaenda Morogoro.
Ndio. Ndio.
Tukumbuke miaka inaenda tu, ukasoma mafunzo ya kipolisi, ukaanza kufanya kazi.
Morogoro nienda sekondari Mzumbe.
Ndio, yani ehe, ulienda sekondari, baadaye ukaenda masomo ya kipolisi sasa.
Mzumbe.
Ehe.
Kipolisi ni Dar es Salaam.
Ehe. Nasema kwa wakati wote huo haukupata wito wa kuimba. Ikawaje ukapata baada ya kufika Dar es Salaam na wakati umeshaanza kufanya kazi kabisa?
Sikupata wito wa kuimba rasmi rasmi kwenye tuseme kwenye makanisa.
Mm. Mm. Mm.
Na sababu yake nini? Nilikuwa bado kwenye masomo.
Okay.
Lakini kama mambo ya kuimba, mbona nimeanza nayo toka nini?
Mm.
Toka hapa nilikuwa primary school, nini middle school hapa Ifakara. Kulikuwa kwenye vikundi vya kwaya za shuleni.
Ulikuwa unaimba ni kwaya au vikundi tu vya mtaani? Okay, kwaya za shule. Okay.
Mbona imeanza mbona toka udogo, yani toka primary school.
Oh. Oh, ndio hapo nitutaka tufahamu. Huku kote haukuwa unaimba ukaanza kuimba baada ya kupata kazi Dar es Salaam.
Sawa. Hakuna, yani hivi hivi hapa hata huku tulivyokuwa shule za dini za primary school kulikuwa na vikundi tunaimba, na mimi nilikuwemo.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa middle school na mimi hapa hapa Ifakara hapa kulikuwa na kikundi tunaimba na kwaya inaimba hata kanisani siku za sikukuu, Christmas, Pasaka, unakuta inachukuliwa kwaya kutoka middle school hapa tunaimba kanisani.
Mm. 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 Oh.
Nilipoenda Mzumbe ndo kabisa.
Ndo ile hali ikaanza kupanda zaidi ya uimbaji.
Mzumbe ndo kuna library huku, kuna nini, kuna huku, kuna walikujaga walimu fulani kutoka Marekani tulikuwa tunaita Peace Corps.
Mm. Mm. Mm.
Walikuja na vitu vingi tu vya mapiano nini.
Mm.
Ukienda library unakuta vitabu vya nota na nini. Sasa kule ndo kabisa ndo nikawa nakumbuka kwamba hivi vitu mbona kama navikumbuka. Katika kupenda kuimba mimi nimeanza ipo toka udogo, toka primary school, secondary school, kote kama ni vikundi vya mambo mbalimbali, mimi niko kwenye kwaya.
Mm. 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 Mm.
Kama vikundi vya mambo michezo michezo nini, lakini mimi kwenye kwaya siwezi kukosa.
Mm.
Kwa hii imetoka toka udogo.
Okay.
Toka udogo.
Haya, sasa turudi Dar es Salaam pale, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosef, ukajiunga na kwaya.
Naam. Yosef, sawa. Nikajiunga na kwaya.
Kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu, si ndio?
Sawa kabisa.
Na baadaye ukasema kuna mwalimu alikuwa kama umeanza utundu utundu fulani hivi.
Yani
Na bila shaka huo utundu ndio mwanzo wa maisha yako ya utunzi, ya kujua muziki alipoanzia.
aliniona naanza kuelewa elewa vitu haraka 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 haraka.
Alikuwa ni mwalimu nani huyo?
Alikuwa anaitwa Mwalimu Pius Msokonde.
Pius, bado yuko hai?
Yuko hai mpaka leo.
Yuko wapi sasa hivi?
Yeye ndo alikuwa mwalimu mkuu pale Dar es Salaam, wanamfahamu sana wale watu wa zamani.
Mm. Mm. Pius Msokonde.
Pius Msokonde.
Sasa hivi yuko jimbo lipi?
Yeye alisoma seminari, nafikiri alifika mpaka mbali.
Mm.
Alifika mpaka mbali. Basi baadaye ndo akawa kwenye kazi za kawaida,
Mm.
ndipo alikuwa mwalimu mkuu wetu pale St. Joseph, Pius Msokonde.
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye ana uzoefu Maanake wa seminari katika mambo yao ya kazi, unajua wanajua mengi na liturujia nini kila kitu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hilo moja. Alafu pili, yeye Mwalimu Pius Msokonde amesoma na kaka yangu mimi alikuwa anaitwa Martin Florian Mwarabu seminari.
Seminari kwa.
Naona? Na huyu kaka yangu alikuwa naye nini? Mtukutu mtukutu kwa mambo ya nyimbo. Kwa hiyo alikuwa anaelewa kwamba huyu Pasco inakuwa kama katika familia yao ni
Kwa sababu kaka yako alikuwa anamfahamu, naye ni mtundu mtundu.
ambaye wamesoma wote, huyu Martin. Naona amefariki. Naona?
Apumzike kwa amani.
Kwa hiyo alivyoniona akasema, wewe mimi nakujua wewe kama kaka yako.
Kama kakako.
Unaona? Kwa hiyo hakushangaa sana. Unaona? Kwa hiyo ndo akanichagua niwe kwa master msaidizi chini yake.
Ukaanza ku
Kafanya naye kazi safi kabisa pale.
Na safari yako ya majiundo ya kiutunzi au majiundo ya kujua muziki ndo yalianzia kwake.
Ndio yalianzia pale. Unanipata? Nikutajie wakati huu nini miaka ya 80, ile 80 ndio tunaimba nyimbo za wakina Father Ntapambata, Father Malema, Mwanampepo,
Ntapambata. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu.
Daudi mtumishi wangu, Father nani Kayeta ambaye ametunga nyimbo nyingi sana naye, Father Kayeta marehemu wote hawa, kina Father Elio hawa Songea huku,
Nyingi sana. Sauti yao.
wakina Shiote wote mnawakumbuka. Mgandu naye alikuwa mseminari pia.
Ndio. Nao wote ulikutana nao Dar es Salaam.
Wote tumeonana wote na Dar es Salaam. Mgandu ndo alikuwa kiongozi wetu, na sisi tulikuwa tukijaribu jaribu kuandika nyimbo. Tulipatiwa nini ratiba kwamba kama kuna mwalimu yote mtunzi anaandika wimbo ampelekee Mgandu kusudi akahakiki, na tulikuwa tunafanya hivyo.
Akahakika kama iko sawa. Okay, sasa tujue hayo majiundo yako ya kimuziki yalianzaje anzaje na huyo mwalimu ambaye umesoma na kaka yako?
Manini
Majiundo ya kimuziki, yale mafunzo ya kimuziki yalianzaje anzaje?
na hili swali wameshawahi kuniuliza kwamba wewe umeshawahi kwenda kwenye mziki, mafunzo ya mziki? Nimeshawajibu siku zote sijaenda kwenye darasa la mziki kusoma do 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 nini hata siku moja, au sijui hii key inakuwaje, hii inakwendaje, kusoma bungati zile sijui nini kitu gani, hakuna.
Ndio.
Mimi nimepata nini kutokana na huyu kakaangu Martin. Kwanza ndio alikuwa wa kwanza, alinipa ile dondoo za kusoma nota kwenye karatasi ya wimbo, unaona. Aya, alafu baadaye nilipokuja kwa mfano Mzumbe Sekondari nikakuta nini kwenye library nini una vitabu kidogo vinaonyesha nini mambo ya nota nota, nikawa nasoma soma. Nilipokuja Dar es Salaam
Lakini kule ulikuwa unasoma bila ufafanuzi wowote, ulikuwa unasoma tu lakini hakuna maelezo ambayo yanakusababisha wewe uendelee kujua zaidi.
hii ilikuwa tu si unaona hapa sasa, hii mbona alinionyeshaga kaka hiyo.
Ah, okay.
Hii nilionaga mara fulani, unaona eh? Unaona? Kwa hiyo hii ilikuwa inazidi kuniongezea nini ule upendo wa nini.
Maarifa.
Sasa nilipofika Dar es Salaam, sasa walimu si unakuwa nao walimu wasaidizi na walimu wengine wa kutoka hata nini parokia zingine, kuna wakati mnaonana. Kwa hiyo wale mara nyingi nilikuwa nawatumia. Nikupe mfano, mwalimu ambaye amewahi kunisaidia mimi kuniongezea elimu, Mwalimu Simon Simi ambaye bado mzima mpaka leo, yuko Sumbawanga.
Simon Simia, yes.
Bwana aliwaambia mitume talala.
Pia mitume nendeni mote, nendeni kote.
Kumbe unakumbuka wimbo. Huyu ni Simon Simia. Alikuwa ananisaidia sana. Wale wenzangu walipita pita kwenye mafunzo haya ya nota. Alikuwa ananisaidia Mwalimu Simon Simia. Kuna kaka moja amekaa sana parokia ya nini ya Magomeni, mpiga kinanda.
Ndio.
Naona anaitwa Costa Chambala mstaafu.
Costa Chambala bado yuko hai naye?
Yuko hai ninavyoelewa mimi. Ila atakuwa kidogo naye amekaribia kuchoka. Pamoja na kwamba mimi nilikuwa mkubwa zaidi kuliko yeye. Costa Chambala, watu wa Magomeni wote watamkumbuka. Mpiga kinanda mzuri, amenisaidia sana. Naona majifunzo, yani unafundisha kwa huyu mwalimu anakupa hii, huyu mwalimu anakupa dondoo ile. Naona alafu na wewe mwenyewe ukichanganya na vitabu vile vya kina na Ndumbaro, vingine vya wazungu tu Johnson nani, basi nikaa najisomea somea. Kwa hiyo darasani kusema kwenda rasmi darasani mimi sijaenda. Ni mafunzo haya haya tu ya kupata kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu.
Ya mtaani mtaani, kwa huyu kwa huyu kwa huyu.
Unaona?
Unawakumbuka walimu wapi kwa namna ya pekee ambao walikusaidia sana kufika hapo ulipo?
Ndio hao unaowasema. Mmoja ndio huyu Simon Sime.
Mwingine Mgandu mwenyewe. Maana nyimbo tulikuwa tunatunga tunampelekea. Wimbo wa kwanza kabisa niliutunga, Bwana twakuomba upokee vipaji vyetu.
Sawa, tutafika huko.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta Mgandu anasema hapa hapa weka hii hapa. Unaona, ngoja ngoja, unaona. Kwa hiyo hao wote wamenisaidia, kina Mgandu, kina nani katika ile nini, sio ya kidarasani, ila ile ya kunini ya kimtaani tu, anakwambia hapa bwana fanya hivi, hapa fanya hivi basi, unaona?
Ya kimtaani mtaani ile. Sasa babu, tunafahamu kwamba muziki unahitaji sana muda kwenye kujifunza.
Ndio.
Lazima ujitolee muda kwa ajili ya kuendelea kufanya majiundo zaidi. Na tunafahamu wakati ule umetuambia kwamba umeanza kuimba St.
Ndio.
Joseph pale ukiwa unafanya kazi Ikulu, State House pale.
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa ilikuwa ngumu kiasi gani kupata muda wa kuwafuata hao walimu wakati huo? Tunajua uko Ikulu pale na Ikulu tunajua ni sehemu sensitive sana.
Sawa, naelewa. Na nilikuwa natembea nchi nzima, nilikuwa natembea nchi nzima kikazi.
Sasa ilikupa ugumu kiasi gani kufikia malengo yako?
Haikunipa ugumu sana, kwa maana sikuwa na mambo mengi mengi sana ya utokaji tokaji. Mbali ya kufanya kazi State House na kurudi nyumbani. Na nikirudi nyumbani siku ya mazoezi na kwenda kwenye mazoezi. Kwa hiyo mara nyingi muda ule wa jioni nilikuwa na mwenyewe nasoma soma vitabu kidogo.
Sana sana muda ule wa mazoezi.
Na nikueleze kitu kimoja.
Ndio.
Nilikuwa naenda pale St. Joseph jioni. Kabla hata ya nini, kabla hata hatujaanza mazoezi. Nilikuwa na kile nini keyboard, nilikuwa napenda kujifunza keyboard ya kinanda. Unaona eh? Kwa sababu nilikuwa napenda sana kutaka kutunga. Wakati nilikuwa naimbisha sasa St. Joseph. Naimbisha nyimbo, naimbisha kwaya. Sasa nikawa na nini yani sema ni melodia zinakuja kama zinakuja kichwani melodia, niziandikie nyimbo, sawa. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale kwenye keyboard ya kinanda peke yangu. Basi nilikuwa najifunza keys zile na kitabu kinaniongoza. Cha kina Ndumbaru nani, najua kumbe wimbo namna hii unakuja kwenye key hapa, hii unakuja kwenye key hii. Hii hapa unaposema D K G ndio hii hapa. Peke yangu basi na dona dona hivi napiga piga na dona dona. Ukisikia huko nje utasema kuna mpiga kinanda napiga huko, kumbe hamna.
Kumbe hamna kitu.
Ni mtu najifunza tu.
Sasa mwalimu, hapo hapo wewe ni mtunzi mzuri sana wa muziki mtakatifu.
Na
Mzuri sana, nyimbo zako zina tafakari kubwa sana. Na jana wakati tunaongea ongea tunapiga story ukaniambia kuna wakati nyimbo zako zikiimbwa mtu anaweza katoa mpaka machozi.
ndio
Na hiyo ulishuhudia kwa macho yako mwenyewe.
nilishuhudia mwenyewe kongamano, ibada za Rozari Dar es Salaam nilikuwa nafanya.
Watu wanalia kutokana na ile tafakari ya nyimbo.
Nilikuwa naona kabisa zinawagusa hasa wakina mama.
Na unafundisha kwaya vizuri sana. Kwa nini hukujikita kwenye kupiga kinanda? Wakati huo nota unajua, unafundisha vizuri. Kwa nini uliachana na kupiga kinanda?
Sio kama nimeachana na kupiga kinanda. Kuna vitu viwili vilikuja. Kuna kimoja kiliwahi zaidi.
Ambacho ni kipi?
Nilikuwa na hamu zaidi wakati unaimbisha, si mwalimu wa nota wa kuimbisha na nini. Nilikuwa na hamu zaidi ya kutunga kabla hata ya kujua kinanda. Unaona eh? Lakini mawazo ndio yakaja akasema ni vizuri ukijua na kinanda, kwa sababu unapotunga wimbo si wimbo. Unatakiwa uelewe kinanda kitapokeaje huu wimbo. Unaona? Kwa hiyo ngoja nijifunze kinanda. Ndio nikajifunza keyboard, kwa sababu melodia unazozipata hii unakuta inafiti kwenye key ya G, hii kwenye key ya C, hii key gani na nini, unaona? Kwa hiyo ile kinanda kitakusaidia. Unanielewa hapo? Kwa hiyo mimi interest yangu kubwa ilikuwa ni kuandika, kutunga.
Ni kutunga.
Sasa nikasema ngoja nijifunze kinanda, nikija kujifunza kinanda kwa ajili ya kutunga nyimbo, alafu nitakuja kufanya mazoezi ya nini? Ya bungati yale, sijui yani kinanda yani ya darasani sasa, na mwalimu anakusimamia kuweka vidole nini.
Ndio.
Nikasema hii itakuja baadaye. Sasa nilisema hii itakuja baadaye, ndo baadaye mpaka leo.
Ndo mpaka leo.
Unipe kinanda hapo kupiga mimi sijui.
Hamna kitu. Kwa na wewe
Lakini nitakutungia wimbo hapa, nitakutungia wimbo hapa safi. Wewe mpigaji kinanda nakwambia kazi hapa.
Kwa hiyo hukufanikiwa kabisa kujua kinanda kwa wakati huo.
Sikufanikiwa. Lakini unajua kwa nini sikufanikiwa? Baadaye si nilikuja kuumwa sana. Niliuma na kuuma na kuuma na kuuma na kuacha kila kitu na kuacha na kazi. Na sikumaliza muda wangu wote wa kufanya kazi Dar es Salaam.
Ndio.
Niliuma si ndio mpaka nikaimba nahangaika hapa duniani.
Oh. Kwa hiyo unahangaika ilikuwa ni sababu ya
Maisha ya Yesu ilikuwa magonjwa magonjwa magonjwa. Basi labda niseme niishie hapa. Kwa hiyo sana sana nikawa naendelea tu na Na utunzi pamoja na kuumwa na nini. Siku ile ya kufa kwangu uje Maria uni, naona zote hizo.
Kufa kwangu uje Maria uniokoe.
Naona.
Sasa tutarudi hapo utupe historia kwa undani ya kuhusu kuumwa na uhusiano katika nyimbo hizo ambazo umezitunga. Lakini ningependa kujua tu kitu kimoja hapo kwamba ili kuchukua muda gani kujua muziki baada ya kuanza hayo majiundo? Ni muda gani ukawa tayari umeshaanza kufundisha kwaya tangu uanze kujifunza muziki?
Mbona ilikwenda haraka sana.
Haraka sana. Kama muda gani hivi kwa makadirio?
Yaani mpaka si ndio nakwambia nilikuwa naimba sauti ya tatu St. Joseph.
Sasa na wewe ukaanza kushika ile imefikia tu ukaanza kushika kopi kufundisha wengine. Ilichukua muda gani?
Haikuchukua hata miezi 6. Nikueleze siri moja. Kuna wakati kuna nyimbo tumeandaa kwa kujifunza kwa Jumapili, sio eh? Mwalimu wakati mwingine anachelewa kuja, bado anatoka kazini. Mimi nimeshawahi pale na wanakwaya wapo. Unanipata hapa? Wanakwaya wapo na kuna nyimbo najua hizi za kufundisha. Unaona eh? Sasa mwalimu mkuu, mwalimu Mpiso Msokonde, bado hajatoka kazini kuja, anachelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawahi pale, nasema ngoja nijaribu. Alafu nikueleze siri moja. Nyimbo za zamani zilikuwa nyepesi sana. Mstari nini, yani wimbo mstari moja tu, maneno 4 5, wimbo tayari.
Umeisha.
Nimeingia hapa mahali patakatifu.
Patakatifu.
Unaona?
Wimbo umeshaisha hapo.
Umeshaisha tayari. Unaona? Kwa hiyo zilikuwa ni nyepesi nyepesi. Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha wale. Akija mwalimu anakuta mimi kumbe angalau tayari yeye anakuja kumalizia malizia tu pale.
Tayari.
Unanielewa? Nyimbo za mwanzoni huku kwenye NZ, tulikuwa naita NZ, kitabu cha NZ. Father Ntapambata, Father Malema, Father nani. Nyimbo zilikuwa fupi fupi sana. Kwa hiyo ilikuwa rahisi.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi, haikufika hata miezi 6 ukawa umeshajua.
Ilikuwa rahisi sana. Mwalimu akasema bana, wewe utakuwa unaendelea kunisaidia.
Na mapokeo ya wanakwaya, kwa sababu mara nyingi walimu ambao wanajifunza muziki wakiwa kwenye kwaya husika, mapokeo yake yanakuwa kidogo kwa wale wanakwaya waliopo wanakuwa kidogo ni ya hali ya chini sana. Kwako ilikuwaje? Walikupokeaje? Umejifunza muziki ukiwa pale pale, ulikuwa unafundishwa au unaanza kufundisha tena wao? Walikupokea vizuri?
Nilipokea vizuri. Hakukuwa na shida.
Hakukuwa na shida.
Hakukuwa na shida kusema kweli. Tulikuwa na ushirikiano mzuri tu. Kuna dada moja Dar es Salaam, huwa narudia kumtaja huyo, mwimbaji wa siku nyingi, na nilikuwa naye. Atakuwa shahidi yangu huyo. Alikuwa anaitwa Oliver Lwena.
Anaitwa nani?
Oliver Lwena yeye alikuwa upande wa WAWATA.
Yuko wapi sasa hivi?
WAWATA alikuwa nafikiri katibu mkuu wa WAWATA nchi nzima.
Yuko St. Joseph pale Cathedral.
Nchi nzima au Dar es Salaam peke yake? Nchi nzima. Ndio. Alikuwa mwimbaji, naimba yeye alikuwa naimba sauti ya kwanza.
Oh.
Oliver Lwena mpaka leo yupo. Na naambiwa bado anaimba.
We.
Yuko St. Joseph. Naambiwa bado ndio.
Oliver Lwena, kama unatazama kipindi tupo hapa na mzee Pascal Florian Mwarabu. Anasema amefanya naye utume, hongera sana. Tuko hapa anatupa madini yake ambayo yuko nayo.
Amina, amina. Basi na wengine wengi tunakumbuka kina Mama Salamba.
Tunapata kujua ABCD katika kuhusu maisha yako.
Wengi tu pale tumeimba nao. Walikuwa wananipokea vizuri kusema kweli. Walikuwa
Sasa umetuambia kwamba wimbo wako wa kwanza kutunga ulikuwa wa matoleo.
wa matoleo.
Bwana twakuomba upoke.
Twakuomba upokee vipaji vyetu.
Kwa nini ulitunga wimbo wa matoleo na ilikuwaje? Na ulikuwa katika mazingira gani?
Sikufichi nyimbo ambazo za kuanza anza kutungia tungia nyepesi nyepesi mara nyingi kwa wakati ule, sijui siku hizi, ilikuwa ni nyimbo za matoleo. Zilikuwa ni nyepesi, zilikuwa nyepesi nyepesi. Mbali ya nyimbo za wakati wa somo, maana nyimbo za wakati wa somo ni nyimbo za kwenye Biblia yenyewe sasa. Unaona?
Sasa umetuambia wakati ule ulikuwa
Lakini za matoleo zilikuwa nyepesi.
wakati ule ulisema ulikuwa ukitunga wimbo unampelekea John Mgando ili aukague.
Ndio.
Wewe ulipita pia kwa John Mgando?
Wote ndio ameuri nini?
Baada ya kutengeneza ukaupeleka kwa John.
Ameuhakiki. Wimbo wa kwanza tu, wimbo wa kwanza huu, Bwana twakuomba upokee vipaji.
Omba upokee vipaji vyetu.
Wimbo wa pili pia wa matoleo, tupeleke zawadi, tupeleke kwa vyote ni mali yake, vyote vyote amevipitia Mgando hivi.
Vipaji tupeleke kwa Bwana yako.
Hapa weka hivi, hapa ndio inakuwa vizuri. Utakuta anakwenda anapiga.
Sasa ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa wimbo wako umeimbwa na wanakwaya?
We moyo wote huko, yani unajisikia faraja kabisa, furaha kabisa.
Unasema huu nimetunga mimi sasa. Furaha kabisa.
Sasa baba.
Nikutajie nyimbo za mwanzo mwanzo kwa haraka, nyimbo za mwanzo nilizotunga mwanzo. Kwa mfano tupelekeza unini? E Bwana twakuomba upoke. E Bwana twakuomba upoke vipaji. Wimbo wa kwanza, wa pili, tupeleke zawadi, tupeleke kwa Bwana, vyote ni mali yake. Sawa. Watatu, wimbo wa tatu, Haleluya, haleluya, haleluya. Unanipata? Wimbo wa nne, Bwana ni kinga na ngome katika shida, nisaidie.
Na zote umetunga ukiwa Dar es Salaam.
Wewe uliye. Ndio za mwanzo mwanzo.
Pale pale St. Joseph Cathedral.
Hapo hapo Dar es Salaam. Huruma ya Bwana Mungu wetu ni ya milele. Hizi nyimbo za mwanzo mwanzo hizi, yani nini? Unaona? Na wimbo katika nyimbo za Bikira Maria. Nao pia ulikuwa mmoja wa mwanzo mwanzo. Katika nyimbo za Bikira Maria, katika hizi nyimbo za mwanzo mwanzo, mmoja ulikuwa Bikira Maria. Ndio huyu wa kwanza unaimba ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo Na huu pia ulikuwa mwanzo mwanzo katika nyimbo za Bikira Maria, huu ni wa kwanza.
tunakusalimu. I say. Hongera sana.
Kwa hiyo hizi ndio zilikuwa za mwanzo. Niko Santa Joseph wakati huo. Na nini alafu nini wakaja Mwenge wakawa wanakuja kuchukua nyimbo. Nini kwa semi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kujifundisha. Kwa hiyo sasa ndo kama nilivyosema, nikawa nimejisikia vizuri kwa nyimbo nilizokuwa natunga, lakini mambo ya kujifunza chenyewe kinanda vizuri, yani kikawaida niweze kuwa mpiga kinanda, bado nikawa nasema nitajifunza tu. Nitajifunza tu mpaka leo.
Mwaka 1990 tarehe 5 ya mwezi wa 9, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye sasa hivi ni mtakatifu alikuja Tanzania.
Ndio.
Na wakati ule tunaambiwa, mimi sikuwepo, nilikuwa sijazaliwa.
Tarehe 1 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Mwaka 1990.
Ngoja nikukumbushe. Baba Mtakatifu wetu anakuja kwetu kututembelea. 1, 2, Septemba tarehe 1 itakuwa shangwe hapa Tanzania. Yatupasa tuzijue sababu ya kuja kwake askofu mkuu huyo wa Roma. Kwa hiyo hii tarehe siwezi kuisahau, maana iko kwenye wimbo tarehe 1 Septemba mwaka 90.
90.
Mwaka 1987 kwenda 88. Tulifanya kazi ya kutunga nyimbo za Bikira Maria. Sasa ilipokuja hiyo nini ni mwaka 90 wa ujio wa Papa, pia akaja kuomba kusema bwana tujaribu kuandika na nyimbo za kuhamasisha waumini kwamba Baba Mtakatifu anakuja. Naona basi tukashirikiana na wenzangu, ila mimi ndo nilitunga nyingi zaidi.
Nyingi zaidi. Kuliko hata kina Mganda.
Kama vile nilivyotunga nyimbo nyingi za Bikira Maria.
Bikira Maria. Ndio.
Mimi nikatunga nyingi za kuhamasisha. Wakina Mgando na wengine na walimu wengine wengi walijikita zaidi kwenye ile ibada yenyewe ya jangwani. Ratiba ya ile ibada. Na kama unavyojua ratiba ya ile ibada sana sana ni nyimbo za wito, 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 wito. Maana yeye anaikuja si padri bwana, yeye askofu ni padri, anakuja kutoa sadaka ya misa, kusalisha misa kama kawaida. Kwa hiyo wale ndio walijikita zaidi kwenye nyimbo za adhimisho.
kwenye adhimisho la misa,
Mimi nalala nini zile nyimbo za wito. Nyimbo za wito.
Mimi nimewachagua ninyi duniani,
Abu tata la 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 do do re mi so. Naona ne? Kama huu tuliwimba wasimya
Bwana aliwaambia mitume, nendeni mote.
mbia mitume la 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 ta. Unaona? Kwa hiyo ile ibada wakina Mgando na walimu wote walikuwa wana concentrate zaidi kwa ibada ya jangwani, ambapo ndo nani Baba Mtakatifu hata nini?
Baba Mtakatifu.
Naona ambayo ndio liturujia yenyewe.
Ataadhimisha. Ndiyo.
Naona? Mimi nikawa naandika nyimbo za kuhamasisha umma yote ya Tanzania kwamba tujiandae kwa kuja nani? Baba Mtakatifu. Ndio zile zilikuwa zinasikika kwenye redio wapi huko zinavuma. Tumpokee kwa shangwe na heri. Naona zote zile. Baba Mtakatifu wetu anakuja kwetu kututembelea. Kuna wimbo nikaandika Baba Mtakatifu ni nani?
Mm.
Ni kuhani, ni wakili wa nani wa Yesu Kristo.
Mm. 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 Ilikuwa ni
Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya kuwafahamisha watu, kuwaelezea kwamba huyu mgeni wetu anaikuja ni nani.
Ilikuwa ni mwaka 1990.
990.
Wakati huo una miaka mingapi tangu umejua muziki?
Tangu nimejua muziki, mimi muziki mpaka leo bado sijaujua kwa taarifa.
Mm.
Kama nilivyokuambia sijaenda darasani.
Yaani tangu umeanza kutunga tuseme.
Tangu nimeanza kutunga tunga
Mm. Na kufundisha ilikuwa ni kama
wanasema muziki bana hauna mwisho.
hauna mwisho.
Muziki hauna mwisho kusema kweli.
Ni kama elimu, elimu haina mwisho. Mm.
Kama elimu haina mwisho.
Unajua hiki, kuna mtu anajua kingine kikubwa zaidi ya cha kwako. Mm.
Kwa hiyo sasa tazama, mimi niliingia nini? Niliingia pale kuimba St. Joseph mwaka 77 78.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwaka 90 ilikuwa baada kama baada ya miaka 10 hivi, miaka 10 hivi.
Mm. 10, 12 hivi. Mm.
Kwa hiyo nilishakuwa na uzoefu wa kutosha.
Oh.
Mpaka anapokuja Baba Mtakatifu nishaanza kuwa na uzoefu wa kutosha.
Mm. Hongera sana. Nilikuwa nafuatilia adhimisho la misa takatifu ya kumwaga marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Na katika adhimisho lile kuna nyimbo zako mbili mle. Wimbo wa kwanza niliosikia ni wimbo ni Shangilio hilo ambalo lilikuwa ni nyimbo ya tatu kutunga nafikiri kati ya zile nyimbo za mwanzo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Sawa, somo la pili, somo la pili. Haleluya. Sawa, kwenye video ile ya mazishi ya baba wa taifa.
Na ya mazishi ndio. Mm.
Huu wimbo upo na mwingine ndio wa matoleo.
Mm. Wa matoleo ambao ndio ulikuwa wa kwanza kutoa, Bwana twakuomba upokee vipaji vyetu.
Bwana twakuomba upokee vipaji. Na mimi nikajisikia
Mm. Na wakati huo tayari ulikuwa umesharudi Ifakara.
mimi niko hapa.
Mm.
Msiba unatokea mimi nimesharudi hapa.
I see.
Maana nilisharudi, baba wa taifa alistaafu, mimi nikabaki na Rais Mwinyi, na Rais Mwinyi baada miaka miwili kumalizia miaka yake 10, mimi ndo nikabidi nirudi.
Mm. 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 Mm.
Niliamua kuacha kazi kwa ajili ya magonjwa.
Mm. Sasa nyimbo zako zimetumika, nyimbo zako mbili, na zimetumika kumwaga mtu ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi.
Ndio.
Rais Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Na wewe haupo siku hiyo kumsindikiza. Ni sio kwa sababu ulipenda, ni kwa sababu ya hali ya afya ambayo ulikuwa nayo ambayo ilisababisha urudi.
Sawa. Ndio.
Kwako ilikuwa na tafakari kiasi gani?
Ilinitia moyo wa kuguswa na ule msiba na zile nyimbo katika ile ibada, nyimbo ambazo na mimi pia nimezitunga, yani nikapata faraja kwamba na mimi nimeungana na wenzangu katika kumlaza pema baba yetu wa taifa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na mimi nilijisikia amani na faraja tu kwamba na mimi nimeitikia wito wa kumzika baba yetu.
Mm. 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 Mm.
Na kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba hata mpaka leo kuna nyimbo nimeziandika za kumuombea baba wa taifa, za kumkumbuka, zipo kwenye YouTube.
Mm. Za kumuombea. Mm. Mm.
Zipo kwenye YouTube.
Mm.
Kwa hiyo najisikia ile faraja
Pole na hongera kwa baba yetu wa taifa.
kwa baba yetu wa taifa. Asante.
Labda kabla hatujauliza swali linalofuata, naomba tuimbe wimbo pamoja. Na hangaika hapa duni, na hangaika hapa duni.
Na nitakwambia pandisha ufunguo.
Nataka nikosee wimbo kwa mwenye wimbo.
Pandisha key.
Na hangaika, twende.
Napo bado.
Bado.
Do si la so, na hangaika hapa duniani, maisha yangu hayana furaha, najua wazi hapa si nyumbani, bali njia kupita.
Na oh, na hangaika hapa duniani, maisha yangu furaha, najua wazi hapa si nyumbani, bali njia ya kupita.
Niongoze vema Maria mwema, bondeni uko niliko, nifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu mwanao.
Niongoze vema Maria mwema, kondeni huku niliko, nifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu mwanao. Hongera sana babu.
Amina.
Na umetuambia huu wimbo ni miongoni mwa nyimbo ambazo umetunga kutokana na matatizo ambayo yalikupata.
Sana kabisa, sana kabisa, sana kabisa.
Ni lini ulianza kuumwa na Kuumwa ambako kukapelekea mpaka ukaacha kazi, ukalazwa na matukio mengine mengine.
Mimi ilianza mwaka 1980 na nikafanya kazi huu mwaka 80 nikiwa kazini toka mwaka 80 mpaka yani kanipelekea kufanya kazi kidogo kwa matatizo huku naumwa kwa miaka 10.
Kuumwa. Kwa miaka 10. Ukawa unajikongoja unaumwa lakini unafanya.
Hivyo hivyo ilikuwa siri yangu mwenyewe, siri yangu. Unajua kuna wakati mtu unatembea hivi unatembea unaonekana kama mzima, kumbe wewe mwenyewe unajielewa una matatizo.
Kwamba ndiyo.
Kwa hiyo ni maradhi aina ile. Sio kwamba nilikuwa nimekaa basi pengine miguu imepoza. Upo mzima unafanya kazi, lakini unaona kuna vitu vina kunini?
Unaona kabisa hapa sipo sawa.
Vinataka kukukwaza kwaza hivi, homa ambazo hazieleweki, unaenda hospitali hawaoni. Na wewe kila siku unalalamika tu, jamani, hapa mbona najisikia vibaya.
Vibaya.
Kwa haraka haraka tu niite. Baadaye nikajua haya mambo ya ibilisi tu, shetani huyu itakuwa shetani tu. Sana sana mimi nikazani na kumtumainia Mungu, kumuomba mama wa Yesu anisaidie na yeye kuniombea, basi mradi siku zinakwenda. Na ndivyo ilivyokuwa na mpaka leo hii.
Kwa hiyo uliamua kuacha mwenyewe kutokana na udhaifu au serikali yenyewe ikaona kama
Hakuna, niliacha mwenyewe kabisa.
Au kawaambia kwamba nina udhaifu naomba nipumzike?
Of course unawaambia wakubwa ambao huko nao karibu, unawaambia jamani, msinione hivi mwenzenu na muda mrefu. Unaona, basi nafika wakati na wao wanakubali.
Ulitunga wimbo ukiwa wapi?
Huu wimbo nahangaika nikiwa Dar es Salaam.
Hospitali au nyumbani?
Hamna, nyumbani tu, nyumbani tu, huku naenda kazini.
Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu.
Huku bado naenda kazini, huku naenda kazini. Huku si ule mwaka wa Mama Bikira Maria mwaka 1987 kwenda 88.
Ndiyo.
Alitangaza Baba Mtakatifu mwaka wa Bikira Maria. Tukaambiwa watunzi tutunge. Basi katika kutunga na mimi nikatunga hizo.
Lakini ukiwa na tafakari ya hali unayopitia.
Naijua mwenyewe. Lakini bahati nzuri kumbe ile hali ambayo wewe mwenyewe unaikuta inakusumbua, kumbe nikaja nikagundua kumbe inawasumbua na wenzangu wengine, mpaka wenzangu wanatoa na mchozi.
Inasumbua wengi. Wakianza kusikiza wimbo wanatoa na machozi.
Wanatoa na mchozi, wengine wananiambia huu wimbo ulinitungia mimi. Kwa sababu na yeye anamkuta mengi tu, mengi, sana kabisa, mengi tu.
Naye anapitia kama unayopitia wewe, pengine ni zaidi.
Haya ni mambo ya kimaisha kila siku mbona.
Aise, pole.
Wewe unasema mimi na shida, ukienda kwa mwenzako unakuta kumbe ndio ana shida zaidi kuliko wewe.
Ana shida zaidi. Ushalazwa kipindi kirefu kwa hospitali?
Kwa hiyo unakuta sala kama zile na nyimbo kama zile na yeye zinamgusa, zinamfariji, anazama kwenye ibada, anashika rozari, anakazana.
Anasali. Ushawahi lazwa muda mrefu kwa hospitali muda mrefu?
Mara nyingi tu.
Ni wimbo upi ambao ulitunga au idea ilikujia ukiwa umelazwa hospitali?
Siku ile ya kufa kwangu, uje Maria unioko, uje na mwanao Yesu Kristo.
Uje Maria uniokoe, nao Yesu Kristo.
Mnauelewa vizuri tu.
Hem, tuimbe kidogo.
Kusali tena nitashindwa mama, nitakuwa nahangaika.
Tena nitashindwa mama, nitakuwa
Sasa hili ndio imewagusa wengi. Wakati unatunga wimbo kumbe watu wengi tu wako hospitali, wengine wako wapi, ndio kabisa watu wengi umewagusa.
Ulikuwa katika hali gani unapotunga wimbo?
Na wanasema kusali ni kuimba.
Mara mbili. Kuimba vizuri ni kusali mara mbili.
Kuimba ni kusali mara mbili. Kwa hiyo unakuta wimbo kama ule unamgusa yule ambaye una nini, ana na yeye pia ana shida zake. Inamwingia. Naona nafikiri uliwahi kuniuliza swali, sema wewe wanakuita mzee Mwarabu wa Mama Maria.
Sauti ya Mama Maria. Hiyo tutakuja.
Unaona, kwa sababu kazi ile nilifanya hasa kwa upande wa Mama Maria imefika kwa watu wengi, imewagusa. Na mimi nashukuru kwa maana tunavyoimba tunapeleka neno la Mungu liwafikie watu na wao pia wazame katika ibada.
Kwa wakati unaandika wimbo ulikuwa unahisi kabisa kwamba naona siku zimefika mwishoni?
Hali ilikuwa mbaya. Kutubu dhambi nitashindwa mama, nitakuwa sijitambui, nitakuwa sijitambui.
Nitashindwa mama, nitakuwa na nahangaika.
Na yanatupata. Yanatupata.
Ni nyimbo zipi nyingine ambazo ulitunga katika hali ya matatizo tofauti na nahangaika hapa duniani na siku ile ya kufa kwangu? Nyingine ambazo ulikuwa na tafakari ya mwanao Yesu Maria asamee makosa yangu.
Za kawaida. Umsi mwanao Yesu Maria asame makosa. Zote hizi mbona tunaziimba hizi? E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe.
Maria kwa mwanao tuombe.
Hizi ndo za kawaida, hizi ndo kila siku wanaimba, kila siku.
Hongera tu.
Maria mama mwema utuombe.
Utuombe.
Ta la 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 la.
Mm.
Napenda kweli mashairi yake huyu.
Mm.
La so mi so la do do si la do re mi fa mi re si do si mi.
Mm. Mm. Mm.
Wale wanaopiga maina hapa ndo lo.
Ndio mambo yao haya. Sasa tuna kategori nyingi sana za nyimbo. Tuna nyimbo za sadaka, tuna nyimbo za komunyo, za shukrani, za Mama Bikira Maria, tuna misa, na kuna misa yako moja, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Misa nzuri sana, mimi naipenda. Sasa Bwana utuhurumie na Mwanakondoo.
Amen.
Mwanakondoo wa Mungu, Mwanakondoo.
Ndio.
Ni nzuri sana. Lakini kwa nini sasa ulijikita kwenye nyimbo za Mama Bikira Maria? Ni kwa sababu ya hayo matatizo tu uliyopitia, au wewe tafakari yako tu ni kwa Mama Bikira Maria? Kipi ambacho kimekusukuma?
Asante. Kabla sija kujibu nyimbo za Bikira Maria, turudi nyuma kidogo. Umesema una misa moja.
Ninayoijua.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Tuhurumie, tuhurumie. Ndio.
Hii ndio mnayoijua zaidi.
Ndio.
Wimbo misa ya kwanza, nimetunga nyimbo misa mbili. Misa ya kwanza mimi naipenda zaidi kuliko hii ambayo nyinyi mnaipenda nyinyi.
Kuliko hii. Hiyo inaimbwaje?
Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana tuhurumie.
Ipi ilikuwa ya kwanza kuandika kati ya hiyo na hiyo?
Hii ndio namba moja hii toka Santa Joseph Dar es Salaam nilikuwa naimba hiyo.
Hiyo unayoimba sasa hivi. Na ilikuwa full kabisa na Bwana utuhurumie.
Safi kabisa. Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi. Safi kabisa kabisa.
Basi hiyo sijabahatika kuiona. Nimebahatika kuisikia hii hapa.
Hiyo ya pili, hiyo ndio mmetokea sasa nyinyi vijana wa siku hizi ndio mmetokea, lakini kuna nyimbo ya nini, misa ya kwanza ndio hiyo, Bwana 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 utuhurumie, Bwana Bwana tuhurumie.
Vijana wa siku hizi, vijana wa 2000. Okay, hongera sana.
Kristo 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 tuhurumie. Sasa mimi nashangaa hii misa ya pili ndio inakuwa popular zaidi kuliko ile ya kwanza.
Ndio imeenda sana. Ukakata jimbo kuu la Dar es Salaam nafikiri washaitumia ni mwaka juzi kwenye yale maadhimisho ya Jumatatu ya Pasaka. Tumeitumia kama mara mbili hivi mfululizo, ni misa nzuri sana. Nafikiri hii nyingine mimi sijapata kuifahamu, sijapata kuisikia.
Imetulia. Sema tu basi ilikuwa bado wengi hawajaipata. Lakini ndio.
Turudi sasa. Kwa nini Mama Bikira Maria sio kategori nyingine za sadaka, shukurani na nyingine?
Sawa, sasa nikueleze kitu kimoja. Mama Maria huyu mimi nimewahi kumpenda Mama Maria kuanzia muda mrefu. Kwa haraka haraka tu niseme toka tukiwa wadogo, tukiwa na wazazi wetu. Wazazi wetu walikuwa watu wa ibada. Kwa hiyo tulikuwa tunasali rozari zile kila jioni kabla ya kulala, wakati tulikuwa wadogo.
Za Fatima.
Kwa hiyo tulizoea kusali rozari, kumpenda maana na kuimba nyimbo zile za Mama Maria. Pamoja na malaika Mariamu nono, Mariamu wafahamu kweli na kuamini mama.
Na malaika Maria mama yetu, fahamu wanao mimi Maria Bikira.
Yani toka udogo zile tumekuwa kuwa yani kwa hiyo ile ilikuwa kwanza kwenye damu. Mama Maria alikuwa kwenye damu. Alafu nikueleze siri moja. Katika familia yetu sisi wakina Mwarabu tumezaliwa saba kwa baba yetu mzee Florian Mwarabu. Katika saba tuliozaliwa, dada yetu alikuwa huyu mmoja tu, alikuwa wa pili kuzaliwa. Alikuwa mkubwa, kwangu mimi alikuwa mkubwa. Yeye alikuwa wa pili, mimi wa tano. Unaona? Dada yetu alikuwa mmoja na alikuwa anaitwa Maria.
Maria, oh.
Huyu dada alikuwa anaitwa Maria. Unaona? Kwa hiyo kutokana na yeye kuwa peke yake, tukatokea kumpenda sana. Maana dada mmoja, wengine wote wanaume. Unaona? Na huyu dada Maria ndio alituongoza sisi wadogo zake. Nenda kanisani katumikie, kengele karibu inagonga kanisani, naenda kutumikia maministrant kanisani, unarudi nini. Kwa hiyo tumeongozwa katika ibada, mambo ya nini ya kanisa toka udogo. Sasa nilipofika Dar es Salaam, nilivyoanza kupata matatizo haya ya nini ya kuumwa umwa, Naona eh? Nikawa bado Mkristo wa kuendelea kusali rozari. Naona sasa ilipofika ule mwaka wa Mama Bikira Maria ambapo Baba Mtakatifu alitangaza ule mwaka 87 kwenda 88.
Ndio.
Naona tu kwamba mwaka huu tuenzi kwa ajili ya Mama Maria.
Bikira Maria.
Naona ndo wakaomba baadhi ya watunzi tuandike nyimbo. Basi na mimi nikawa nimeandika nyimbo. Pamoja na kuandika nyimbo za Bikira Maria, na mimi si nikakwambia nilikuwa katika kipindi kigumu cha kupambana na matatizo ya magonjwa.
Na afya.
Basi hapa ndo ikawa imeongezeka ile ari ya kuzama zaidi kwa Mama Maria. Unaona, alafu na wale masista wa St. Paul Communications wakasema tutengeneze kanda, ndo wakateuliwa nani, kwaya ya Mwenge.
Ya Mwenge.
Haya sasa tutafute nyimbo tuweze kurekodi kanda kusudi tusambaze nchi nzima mwaka huu wa Bikira Maria. Unaona? Kwa hiyo ile kazi ile ya kutunga nyimbo na kunini na kusamba na kurekodi Mwenge kule awamu tatu nazikumbuka zile. Na kupenda Maria mama uliye ya kwanza, ya pili tunakushukuru mama, ya tatu asante mama wa Yesu, hii ya tatu, na ya nne ndo nikamalizia ili nishike mkono univushe.
Maria uye shukuru Mama Maria, Mama Yesu. Ke mkono univushe Maria.
Unaona? Kwa hiyo kazi yote hiyo pamoja na ile nini hali yangu ile ya kunini ya matatizo yangu ile ikanifanya ndo niendelee kuzama zaidi katika kumtumia Mama Maria katika kusudi aweze kunisaidia kuniombea.
Hongera sana.
Basi imeendelea na mpaka leo hii.
Tafakari ya nyimbo zako zinaendelea kutupa tafakari kubwa sana ya kumtafakari Mwenyezi Mungu, hasa kupitia zile aina za melody ambazo unaziweka kwenye nyimbo. Wengi sana huwa wanajiuliza, hivi mzee Mwarabu hizi melody huwa anazitoa wapi?
Aha.
Kwa sababu umetolea mfano kwamba ule wimbo wa nahangaika, kuna watu wakiupiga mpaka wanatoa machozi.
Ni kweli.
Lakini ukifuatilia asilimia karibu nyimbo zako zote zina melody za kitofauti sana, melody
Zinagusa za kiibada.
ambazo zinagusa za kiibada.
Sawa, na ndivyo inavyotakiwa.
Sasa
Ndio inavyotakiwa. Ndio maana mimi siku hizi huwa nasema mara nyingi tuwe waangalifu. Melodia za siku hizi nyingi nyingi kwa vijana wetu hawa, maana watunzi siku hizi wengi, chakara chakara hii itakwenda kutuharibia ibada zetu za nini. Na parokiani huku maparoko na nani wengi wanakuwa macho, wanasema jamani tusije tukajisahau. Sisi ni Roma Katoliki, tuna mwenendo wetu wa kiibada zetu. Hatukatai kuchangamka, kuna wakati kuna nyimbo za kuchangamka kwenye makongamano, au sio? Makongamano kwenye nini za kumsifu Mungu, sawa, ruka ruka tu. Lakini kila kitu kina mahala pake. Kama wakati wa ibada, sadaka takatifu ya misa, kuwe na utulivu na mnafuata zile sehemu. Kama hapa ni pa kutafakari, hapa pa kushangilia shangilio, hapa muda wa kukomunika, wa kuabudu, kwa tusije tukajisahau. Kwa hiyo ndio maana nafikiri huenda melodia za kwangu mimi nyingi zinaendana na mambo ya ibada hasa zaidi.
Kwa kweli.
Zinakwenda vizuri nafikiri. Basi na mimi nashukuru kama zina nini zinakubalika.
Sana, zinakubalika sana, zinakubalika sana.
Tena hapo hapo ngoja niongezee hapo hapo. Niongezee hapo hapo. Umeuliza swali zuri. Ningeomba walimu wa kwaya, kwaya zetu wasizipotezee nyimbo za zamani. Kwanza waumini wetu, waumini wengi wanakosa nini hamu ya kuendelea na ibada ya kunini, kwa sababu kila kitu kila wakati kitu kipya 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 kipya, na hivi vipya vyenyewe afadhali vingekuwa vipya angalau vimetulia, vinaleta ile nini ya ibada yetu ya Katoliki.
Ya kusali kipya. Hali ya ibada, hali ya tafakari.
Lakini unakuta tunakwenda tofauti. Wakati mwingine maparoko wanakasirika, wanaambia hii nyimbo gani mnaimba? Unaona, turudi kwenye ibada zetu za Katoliki. Sasa nilitaka niwakumbushe kitu kimoja. Nimeanza kutoa nyimbo huku kupeleka peleka kwa watu mbalimbali, na hivi ninavyosema wanasikia.
Ndiyo.
Kuna wimbo mmoja wa Komunyo nimeupeleka, nimeusambaza wa huku miaka ya nyuma ambao Wakristo wameuzoea. Wimbo wa Komunyo unaimba hivi. Unaimba mbona unataka kunitoka tena? Wa Komunyo mwingi ambao wameuzoea ni ule ninakupenda ewe Mwokozi wangu, moja mbili, rafiki yangu, penzi wa.
Mwokozi wangu, rafiki yangu, penzi wa moyo wangu.
Huu tayari huu wameuzoea zoea, eh? Sasa kuna mwingine ndio nimeusambaza hivi karibuni.
Ni mpya.
Sio mpya, nikamwambia wa zamani lakini wasiutupe. Mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu. Mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu.
Tabibu wa kweli
Kaeni ndani yangu, na mimi ndani yenu. Akae ndani yangu, huyu huzaa sana. Haya, sasa hivi ninavyoimba, wewe unaonekana kwamba huu wimbo kama huna habari nao kabisa.
Ni kwa sababu watu hawautumii sana.
Unaona? Unaona? Kwa sababu wamefika wakati wanaacha, wanaimba nyimbo za nini? Nimewambia bwana, huu muendelee kuuimba. Unaona? Msiuache, na nimeupeleka. Unaona? Kuna nyimbo kwa mfano nini, mimi nilikuwa na Mujahuki marehemu Stanislaus.
Mjua huki.
Tunaimba mbona nyimbo mpaka leo, wa aulaye mwili wa, na ukianza tu aulaye, kanisa zima linaitikia.
Mwili mema umetujalia. Kanisa zima linaitika.
Unanielewa? Au ukianza huu ni wimbo huu nini, ninakupenda ewe Mwokozi, unakuta watu wanaitikia huku.
Kupenda Mwokozi wangu.
Watu, yani vitu tusiviache tukawa basi kila wakati tunachakalika chakalika tuna hatukatai kutunga nyimbo mpya, lakini utulie kidogo, angalia kwamba huu kidogo unaendana kidogo, la sivyo tutakuwa basi tunaimba kama nini tu. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Kuna baadhi ya nyimbo au wimbo mmoja wa kaka, mimi ni St. Joseph, yeye alikuwa Chang'ombe, organist na mtunzi mzuri sana.
Ndio. Nani huyo?
Alikuwa anaitwa, mnamwita FM nani?
FM.
Mnamwita nani yule? Aya, mimi nitakuimbia wimbo wake, nitakumbuka jina lake. Roho yangu Yesu inakuta Nyundo, mshampata.
Nyundo, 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 fan, tunamwita fan.
Fani, mnamwita Fani, Ta la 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 la.
Yesu unipe.
Mpaka kesho bado mnaendelea kuimba mpaka kesho, au sio? Ndio kuzinini hizo nyimbo, si kuziacha moja kwa moja. Nafikiri unanielewa.
Nimekuelewa.
Yaani ningeomba walimu wazingatie vitu kama hivi. Nyimbo zingine hasa na waumini wa tayari unakuta ukianza tu tayari wameshazipokea. Tu tunaendelea kuziimba.
Naam, mtazamaji wetu wa Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, huo ni ujumbe wa babu yetu mpendwa sana Mwalimu Pascal Florian Mwarabu. Kwa walimu wote ambao wanatazama kipindi wakati huu, tusiziache nyimbo za zamani. Tunapoimba nyimbo za zamani tunawashirikisha waumini ambao sisi kama wanakwaya tunawasaidia wao kusali vizuri na kuinua mioyo yao kwa Mungu ili waendelee kujikita katika tafakari hiyo njema ya maisha ya hapa duniani, kusudi sote kwa pamoja basi siku moja tufike mbinguni aliko Baba wa milele. Basi tunapoendelea kutunga nyimbo mpya, lakini tukumbuke zile nyimbo za zamani ambazo watunzi wetu wakongwe kama hawa wakina Mwalimu Pascal Florian Mwarabu walikuwa wakizitumia na walikuwa wakitusaidia ili kulisaidia kanisa kuendelea kusali na kumtafakari Mwenyezi Mungu katika hizo. Tusisahau tunapoendelea kutunga hizo nyimbo ngeni, basi tuwashirikishe waumini na yale mambo ya zamani ambayo wenzetu walimu wetu wakina Babu Mwarabu na walimu wengine wakina Mgandu Nyundo na walimu wengine walitushirikisha. Turudi kwako baba.
Asante.
Una nyimbo nyingi sana ambazo umezitunga, nyingi sana, na karibu asilimia 99.9 zinafanya vizuri. Ni chache tu kama hizo ambazo zingine hatuzifahamu mpaka umeamua uzi publish tena watu wazifahamu, waendelee kuziimba.
Niwakumbushe, wazikumbushe.
Lakini asilimia 99 zinafahamika na ukituni kanisani, kanisa zima linalipuka linaimba. Wewe kwa upande wako ni wimbo upi ambao ukikaa unasema kweli huu wimbo naupenda sana kati ya nyimbo zote ambazo umeziandika?
Amen. Asante, nimekupata. Ili swala wewe nafikiri mtu wa pili au watatu kusema katika nyimbo zote
Ambazo wewe umezitunga
huyu upi na upenda sana.
zaidi?
Nimeshindwa kupata jawabu. Nimeshindwa kupata jawabu isipokuwa nimewaomba waulize hivi.
Umeshinda kupata jawabu.
Nimewaomba waulize hivi kwamba kwa maana kuna nyimbo za ibada ya kanisa. Kuna nyimbo za Bikira Maria. Unanipata? Kuna nyimbo kwa mfano za Pasaka.
Kuna nyimbo za matoleo.
Za matoleo hizi ndio hizi nasema za ibada ya kanisa hizi, liturujia ya kanisa ya kutoa sadaka.
Ndio.
Naona? Sasa kuna nyimbo za Mama Maria. Kuna nyimbo za nini hapa nimesema Pasaka.
Pasaka.
Kuna nyimbo za Kwaresma. Unanipata? Nikamwambia labda uniulize katika nyimbo za Pasaka upi unaupenda zaidi? Katika nyimbo za Bikira Maria upi unaupenda zaidi?
Katika za Bikira Maria.
Katika nyimbo za Kwaresma, wakupeleka hukumuni Yesu ili uamuli.
Hukumuni Yesu ili uamuliwe na watu.
Sasa ukiniambia nyimbo katika zote nitashindwa, maanake katika kila sehemu kuna nyimbo inanigusa.
Utashindwa. Sawa, tufuate kama unavyotaka sasa. Ehe. Kwa upande wa Kwaresma wa kupeleka hukumuni.
Ndio nasema katika upande wa Kwaresma kuna mmoja naupenda, upande wa Christmas kuna mmoja, upande wa Pasaka angalau ukiniuliza nitajaribu.
Upi huo? Ehe. Sasa sawa, sawa, sawa. Tufanye kama unavyotaka. Kwa upande wa Kwaresma sasa. Katika nyimbo zako za Kwaresma ni upi unaokubali?
Nyimbo za Kwaresma wewe inakuwaga kazi.
Ehe.
Inakuwaga kazi. Maanake ukigusa huu
Kuna mwingine tena.
ukigusa huu
Najua zote ni nzuri. Tunachotafuta hapa ni upi unaupenda zaidi.
Wewe tuanze na Mama Maria. Mama Maria ndo nikasema ndo naupenda huu.
Okay.
Ewe mama wa Mwokozi, tusikie wana wanaotoa huu upande wa Mama Maria.
Bikira Maria huo. Matoleo.
Upande wa matoleo au tuseme wa misa takatifu.
Misa takatifu za ibada, yes.
Misa takatifu. Sawa, katika misa takatifu ile mimi mwenzenu naupenda wimbo mmoja wa upande wa wakati wa komunyo.
Wa komunyo.
Katika nyimbo zote nilizotunga za ibada ya misa, za tuseme za sadaka ya misa, kuna wimbo mmoja ambao naupenda. Niliwahi kuambia wanakwaya hata hapa Ifakara, Mungu bariki siku itakapofika ya kuniaga. Niliwahi kumwambia mwalimu
Kwamba usiusahau.
Ligogodeli hapa anaitwa Mwalimu Ligogodeli na wengineo. Nikamwambia jamani, huu msisahau kuimba. Ni wimbo wa kipindi cha komunyo. Unaimba hivi: E Yesu wangu mwema, E Yesu wangu ninakupenda, E Yesu mimi ni mali yako, siniache milele. E Yesu wangu mwema, unipe moyo wako.
Oh.
Wimbo huu ameurekodi kwaya kuu, kwaya ya Dar es Salaam, mnaita nini?
San Joseph.
Kwa kata ya Dar es Salaam, waliurekodi wakiwa nini wapi mnaita Msimbazi nafikiri, kwenye ibada rasmi ya Ekaristi ilifanyika si miaka miwili mitatu iliyopita kwenye Ekaristi.
Uko kata, okay. Oh.
E Yesu wangu mwema, e Yesu wangu nina. Sasa hizo ndio nyimbo ambazo nazisema za huku nyuma ambazo hivi sasa uzisikii, walimu hawana habari, lakini zipo.
Zipo.
Sasa kwenye ibada ya misa, Yesu wangu mwema.
Ndio.
Kwenye Bikira Maria, ewe mama wa Mwokozi, tusikie wana, unanipata?
E mama wa Mwokozi.
Kwenye Christmas, Christmas, Noel, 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 Christmas, Noel, Noel. Si unanipata?
Naupata. Naupata kabisa.
Mnaupiga ule, mnaupiga hata handle huku chini, anakuja anasema kuna kitu gani huku?
Tunaupiga kabisa.
Kama nasikia kuna kitu kinafanana fanana kama na
Kinafanana na mimi, kinafanana na mimi. Aisee kweli ndio.
Noel, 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 Christmas, no.
No.
Mpo.
Tupo, tupo tunakupata, tuko live.
Mko bado na kocha Gamondi au?
Tupo na kocha Gamondi.
Tuko na kocha Gamondi bado tuko live.
Mko bado na kocha Gamondi.
Mimi ni Max Mpia Zingeli, niko na kocha Gamondi.
Wewe hapa ni Zengere.
Mimi ni Zingeli, niko na Gamondi.
Bana wewe, sasa watu wengine wanainuka. Tukisema kocha Gamondi na Zengere, wengine wanainuka.
Watu wengine wanakimbia. Basi sawa sawa sawa.
Jamani, msiinuke huku, kaeni tu.
Sawa. Mimi ni Kibu Dennis.
Tunataniana tu hapa. Kwa hiyo tumekuwa na nyimbo za Pasaka. Sasa ya Pasaka na sijaimba.
Ya Pasaka hujaimba bado.
Njoni mataifa tumwimbie, sio mimi tu.
Taifa tumwimbie Bwana leo na mapema.
Tuimbe nyimbo nzuri pamoja, upande wa Pasaka.
Na Zaburi.
Alafu twende upande Kwaresma, tumeshasema Kwaresma.
Wa Kwaresima ndo wakupeleka hukumuni umesema?
Wa Kwaresma. Wa Kwaresma. Nafikiri wakupeleka hukumuni.
Wakupeleka hukumuni.
Wakupeleka hukumuni.
Hukumuni Yesu.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kila sehemu kuna wimbo na nini. Lakini ukisema uwe mmoja tu kwa zote itakuwa shida. Bado tumebakiza upande gani?
Tunatoka Bikira Maria kuzaliwa, matoleo, Kwaresma, Pasaka.
Pasaka, Kwaresma, Kitu namna hiyo.
Tumemaliza bila shaka.
Nafikiri tumemaliza.
Au kuna mwingine ambao unaupenda ila hauna category? Uko tofauti na hizo?
Zingine za kufikiria na nini za kawaida. Zipo nyingi. Bado kwa mfano Zaburi hizi. Nyimbo za Zaburi. Zipo nyingi nyimbo za Zaburi.
Kuna wimbo wako wote wa Zaburi ambao upo na unaupenda sana?
Labda niseme kwenye upande wa Zaburi. Kwenye Zaburi nimeandika nyimbo nyingi.
Nyingi?
Kwenye Zaburi labda kuna wimbo mmoja naupenda mfupi wa Zaburi, nikuimbie.
Niimbie. Kwa faida ya mtazamaji.
Nakumbuka. Unaimba hivi: Bwana atamiliki milele, Mungu wako Sayuni, kizazi hata kizazi.
Wako Esayuni kizazi.
Haleluya, haleluya. Bwana atamiliki milele. Sauti ya nne inaanza hivi. Hebu imba Bwana atamiliki milele. Twende hapo. Bwana atamiliki milele.
Bwana atamiliki milele.
Umepata. Umepata, safi.
Nimepata.
Safi.
Kwa hiyo nimequalify.
Safi kabisa.
Nimefuata maelekezo ya kocha Gamondi.
Oh, safi kabisa. Maana sauti ya nne anakuja anakuwekea maina pale.
Anaelekea maina pale.
Bwana atamiliki milele, Mungu wako Esa.
Atamiliki milele.
Ni wimbo mmoja na mtulivu naupenda sana.
Nzuri sana.
Ni wakati kwa mfano wa somo unaimba wimbo. Wakati wa masomo nini. Kwa hiyo kwa kifupi ndio ninachotaka kusema, hakuna wimbo utakaoniuliza katika zote upi unaupenda zaidi.
Kwa sababu zote ni nzuri.
Zote yani ukigusa unaona huu safi. Sema tu katika ile sehemu. Labda kama wa Christmas unaupenda zaidi upi? Wa Pasaka unaupenda zaidi upi? Wa Kwaresma unaupenda zaidi? Kwa mfano kuna wimbo mmoja wa Mama Maria huu nafikiri nimesha kuambia hapa. E Maria mama mwema utu umpate organista naipiga maina zile. Mbona moyo unausikia kabisa, unakuta La so mi so la do do si la so do re mi fa mi re si do si mi mi.
Unasikia mpaka machozi yanatoka. Ila so la la.
Wewe naimba la, organista anakumalizia na
Mimi.
E Maria mama mwema utuombe.
Ya ma utuombe.
Michozi natoka watu, michozi nawatoka, sio uongo.
Ile tafakari ya ndani.
Tafakari, mimi nimekaa Dar es Salaam, nimeimba ibada nyingi sana za rozari za nini. Inawagusa watu kabisa. Na unazama kwenye ibada, na ndio maana ya sala.
Unazama kabisa, ndio maana ya sala.
Haya, asante, tuendelee.
Sasa baba, kuna unajua muziki tunarithishana eh?
Wewe
Wewe ulianza kujifunza muziki uliokuta wakina simu yao, baadaye na wewe ukaanza kujifunza katika hicho kizazi chenu ambacho mlikuwepo nacho kina Mgandu, wakina Siote, baadaye kuna hiki kizazi cha sasa.
Sawa sawa. Ndio.
Watunzi wa sasa au wanamuziki wa sasa unawafuatilia? Au kuna wachache ambao unawafahamu wa zama hizi?
Wapo wengi, wapo wengi.
Kama wapi? Kama yupi na yupi?
Labda nikuelezee, na hiki ni kitu ambacho kidogo nilikuwa napenda watu pia wakielewe. Kuna sisi tulianza zamani. Wengine watanisahihisha huku na watanikumbusha.
Na wafahamu mimi watu wa umri wangu mimi miaka 80. Mimi leo na 81.
81.
Tulikuwaga wote huku tukiwa na watu wakina Mzee Shote, kina Mgandu marehemu hawa, Wakina Mjwauki, Wakina Mkomagu, marehemu Nyundo, Ingawa Nyundo alifariki bado kijana kijana, wakina Makoe, wakina mapadri nimewataja.
Mjwahuki. Mkomagu. Makoe. Mapadri wakina Ntapambata, wakina Elio.
Ntapambata nani, Father Elio, tusimsahau Father Elio alikuwa kiongozi wetu wa kutuelekeza mambo ya kuimba na katika wale wengi wa miaka ya umri wangu mimi hivi sasa ndio nasema mmoja alibakia naye mfahamu mimi ni huyu Simia wa Sumbawanga, wa umri wa miaka 80. Alafu nani nayemfahamu mimi wa zamani, pamoja na mimi mwenyewe wa pili.
Pamoja na wewe upo ndio.
Mimi nitakuwa wa pili. Mtu wa tatu huwa namsahau mara nyingi, leo nitamkumbuka kumtaja. Waumini wenzangu wa nini wa Dar es Salaam. Kuna mkatekista anaitwa katekista, mbona jina linataka
Yuko parokia gani?
Katekista jamani, mbona nataka nini tena? Katekista
Ukikumbuka baadaye utatuambia.
Bana wewe, mbona tena leo ndo nataka nimemkumbuka nimtaje.
Ndio nataka umtaje yani.
Ndio nataka nimtaje leo jamani. Yeye ni mwenyeji wa Morogoro lakini ndio tumekaa naye sana Dar es Salaam. Ametunga pia wimbo wa nini? Ametunga pia wimbo wa Maria wa Ile ya nini ishara kubwa zile.
Maria. Ishara kubwa au ipi?
Jamani, mbona jina linanitoka namna hii? Ni kaka wa Morogoro kwa Kiluguru ambaye ndio huyu umri wangu mimi. Lilikuja jina sasa limeshaanza kunitoka.
Limepotea. Sasa ukikumbuka utatuambia, haina shida.
Basi nafikiri nitakuja kukumbuka. Alitunga pia wimbo mmoja unasema hivi. Alisema, Bwana, Bwana sisi tumeacha yote kukufuata wewe, tutapata nini sisi, tutapata nini, tutapata nini, kitu namna hii.
Kameramani wangu anamkumbuka ni nani? Matui.
Wachia Matui tayari marehemu. Yule pia tulikuwa wote wote marehemu. Mbona jina lilikuwa karibu huyu mkatekista huyu anakula ugali gani saa hizi? Katekista. Basi lakini hizo nyimbo nazoimba wengi watakuwa wame
Sawa, baadaye ukimkumbuka unapoongea na wanamuziki wote utamtaja baadaye.
Kwanza hata leo hii ikifika jioni nimeshamkumbuka yeye.
Sawa.
Kwa hiyo tupo mimi hapa wazee wa zamani wa miaka 80 na huyu Simia na huyu namsema mkatekista ambaye yuko Vingunguti. Ndio hasa kwa umri wa miaka hii ya 80 na wakumbuka mimi wa zamani.
Ambao bado mpo.
Unaona, wa zamani. Sasa wanaofuatia nyuma yetu ndio wanakuja wakina Kashumba kwa umri sasa.
Yes.
Naongelea umri.
Ndio.
Wao watakuwa kwenye 70 70. Naona wakina Kashumba, wakina Mkasa hawa, wenda Mkasa atakuwa 60 na ngapi sijui saizi, wakina Mabula.
Wakina Mkasa, 60 na ngapi miaka?
Umri.
Hajafika hata 50 nafikiri. Ana 40 na kitu hapo.
Na yupi huyu?
Bernard Mkasa.
Mkasa?
Yupo kwenye 40 na kitu hivi.
Basi ndio tuseme watu wa 50 60 hawa wanaofuata. 50 60 kwenda 70 labda na nani? Huyu mkatekista anaitwa Msike.
Msike.
Jamani, nimemkumbuka.
Okay. Okay. Yuko Vingunguti.
Katekista Msike huyu ndio tulikuwa naye toka huko zamani. Sidhani kama anapungua miaka 70, atakuwa 70 kuendelea. Bwana, Bwana sisi tumeacha yote kukufuata wewe. Tutapata nini sisi? Tutapata nini? Tutapata nini? Nakumbuka maneno kama haya aliandika wimbo mmoja.
Ndio.
Na wimbo mmoja katika ile ishara kubwa. Ishara kubwa imeonekana mbinguni wa Bikira Maria, mmoja wapo ni yeye.
Okay.
Mmoja wapo. Msike. Sawa, nimekumbuka jina la Msike.
Unaona?
Ndiyo.
Kwa hiyo wanaofuata ndo kama hawa kina Mabula nani nani nani, Mkasa na nani na nani, hao tuseme miaka 70 60.
Akina Mabula, akina Mukasa. Mm. Ndiyo.
Unaona?
Mhm.
Mrishiwa, unaweza kukumbuka Mrishiwa alikuwa kama wa umri gani?
Murishiwa nafikiri sijabahatika kumuona, huwa nasikia tu tungo zake hizi.
Amefanya kazi sana, amefanya kazi sana Mrishiwa.
Mm. Mm.
Naona sasa hawa wanakuja mpaka uenda kwenye miaka 40. Sasa kutoka 40 huku kuja mwaka 0, huu ndo utitiri wa watunzi.
Mm. Mm. Huo ndio utitiri, ni wengi.
Kuna utitiri hivi sasa wa watunzi kuanzia miaka 40 hivi kurudi nyuma huku.
Mm. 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 Mm.
Mama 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 mama.
Ni hatari.
La, papara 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 papara. Mimi wanaambia hivi, ukipata
Eh. Eh.
melodia usi umeipata, tulia, iweke kwanza pale, iweke pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Kaa isahau, pengine isahau hata wiki nzima, baadaye ichukue tena uangalie.
Mm. Mimi nipo miongoni mwao kwenye utitiri. Mimi mwenyewe ni utitiri mmoja.
Alafu baadaye unakuja unasema hivi siku ile niliandika nini hapa?
Mm.
Unaangalia angalia, basi na huku memory inakujia na kuja, basi unaweza ukatengeneza kitu kizuri sana.
Mm. Mm.
Lakini wewe ukipata tu hapa hapa ta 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 tayari, twende twende twende.
Mm.
Jamani, inakuwa kama tuko kwenye muziki hawa ya wenzetu hawa.
Mm, vurugu. Mm.
Nafikiri unanielewa.
Eh. Sasa unauzungumziaje mziki wa sasa na ule wa zamani? Kuna tofauti yoyote iliyopo?
Ipo ndio, tofauti ipo.
Mm. Ni ipi? Mm.
Ibada jamani, ibada tunaipoteza ile hali ya na ndio maana unakuta tuwe macho na maparoko watakuwa wanatufukuza kanisani waimbaji.
Mm. Mm. Mm.
Tuzingatie katika hasa sadaka ya misa, hasa katika sadaka ya misa.
Ya misa.
Tujitahidi tusitoke toke nje ya nini ibada zetu za Kikatoliki.
Mm. Mm.
Tu maintain hali ya ibada zetu za Katoliki.
Mm.
Na nyimbo ziwe kweli zinaonekana za kumwimbia Mungu.
Za kiibada. Mm.
Hatukatai, kuna wakati mwingine kuna mashangilio au nini makongamano, unafurahi tu, unarukaruka, unacheza.
Mm. Mm. Mm.
Mbona hata kwenye Zaburi tunaambiwa turuke, tupige ukelele, tupige nini, kwa haya mambo ya kawaida.
Mm, tucheze lakini tusitende dhambi. Mm. Mm.
Lakini sasa unatizama wapi na wapi, na huku katika shughuli gani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusikatae kumshangilia Mungu na kumtukuza na kuruka na kucheza, ila tutizame sehemu na sehemu.
Mm. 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 Katika maisha yako ni tukio lipi ambalo hautakuja kulisahau? Inaweza likawa katika pande zote mbili, furaha na huzuni. Yaani tukio hilo hutakaa ulisahau, liliwahi kutokea katika maisha yako.
Matukio duniani hapa, matukio mazuri mengi na mabaya pia unakuta unayakumbuka yanakuwa mengi.
Ni mengi. Mm. Mm. Sasa tuanze kwenye mabaya kwanza.
Sasa moja tu nilikumbuke moja.
Mm. Kubwa. Yaani ambalo hilo huji kulisahau.
Sitakusahau, tazama nimekuchora katika viganja vya mikono.
Nimekuchora katika vitanja vya mikono yangu.
Haya basi, haya basi.
Mhm.
Haya, kwa hiyo unasema tukio ambalo sitalisahau.
Mhm.
Ubaya, uzuri, ubaya na uzuri wangu mimi, yapo mengi yanatokea,
Mm. Mm.
mabaya sio Sasa utakuta mara nyingi nayasahau haraka.
Mm. Mm.
Unaona? Nayasahau haraka kwa sababu Mungu amesema tusahau yale maovu mabaya na nini, hata kama yalikutisha namna gani, tusahau, wewe angalia mbele.
Mm. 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 Na hicho kitu kimekuwa kikusaidia sana.
Mimi nafikiri kwa hiyo upendi kukumbuka sana.
Mm. Mm. Basi sawa, hicho ni kitu kizuri.
Maki mpaka nikumbuke kuna siku nilimkosa ngumi yule. Sio jambo jema.
Kwamba alinichokoza nikamtafuta.
Kuna siku moja shuleni, kuna kaka moja shuleni Mzumbe, nilimkosa ngumi.
Eh.
Sio kitu cha sio kitu.
Eh, sio kitu cha kukumbuka.
Au mwalimu mmoja wa kwaya aliniuzi pengine au nani.
Mm. Mm. Nikataka nimwashe kofi.
Nilitaka
Eh. Kwa kweli hasa mimi tuna kuyasahau.
haya mara nyingi huwa tunapenda tunasema tuyasahau.
Mm, ni jambo zuri, ni jambo zuri. Nafikiri
Na yale mazuri unazidi kuomba yawepo mazuri zaidi na zaidi.
mm, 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 mm. Ehe, nafikiri jibu lako ni zuri zaidi, limetufundisha kitu kikubwa.
Manake ukisema nikumbuke kitu kibaya,
Mm.
Utajiumiza tena.
Shetani anakuja anaunganisha tena.
Mm.
Anasema kumbe bado unakumbuka yale, na mwingine huyu mpige na huyu, pige na huyu leo.
Mm. Mm. Mpige na huyu.
Kwa hiyo haya si ya kuyakumbuka, tuyasahau.
Aisee, ni jambo zuri. Mm. Mm.
Tuyasahau. Na Mungu amesema samehe.
Mm. Mhm. Sasa kuna AKA mbili ambazo umepewa, yaani majina yale ya tofauti na majina yako ya halisi. Kuna jina moja unaitwa Sauti ya Mama Maria, ambayo bila shaka umeshatuambia tayari kwamba ni kwa sababu ya nyimbo nyingi za Bikira Maria.
Wengi wananiita kiutani, kama utani, lakini ndio nafikiri kwa sababu wamevutwa sana na tunzi zangu, hasa kwa upande wa Mama Maria.
Mm. Mhm. Mm. Na nyimbo zako. Mm. Mhm.
Kwa hiyo basi, wewe mtoto wa Mama Maria, naambia unasemaje?
Mm. Mm.
Basi mambo ya kawaida.
Wanakuita Mwarabu Sauti ya Mama Maria. Mhm. Sasa kuna wengine mtoto wa Mama Maria.
Mtoto.
Mhm.
Mtoto wa Mama Maria.
Mhm. Sasa kuna wengine wanakuita kocha. Hiyo kocha limekujaje? Au ndo kocha Gamondi tena kama unavyosema?
Hapana, kocha limekuja kikawaida tu.
Mhm.
Nilivyoacha kazi Dar es Salaam, nilivyo staff kazi Dar es Salaam na kurudi hapa.
Ndio.
Sasa nilivyorudi hapa, si hapa kwetu parokiani, pakawa na kwaya nyingi tu, unaona.
Mm. Mm.
Sasa unakuta kila kwaya wanakuomba.
Mm.
Ndugu Mwarabu bana leo bana uje kwetu. Unaona wakati huu nimerudi sasa hapa bado.
Mm.
Njoo uje kwetu kidogo utusaidie kutufundisha, utusaidie.
Mm.
Bana leo njoo kwaya fulani, leo njoo kwetu utukochi kochi. Unaona hii utukochi kochi.
Mm.
Njoo bana leo uje huku tukochi na sisi.
Mm.
Sasa ile utukochi na sisi.
Ile utukochi, utukochi. Mm. Kocha.
Kesho uje utukochi. Basi ikawa nini? Ikawa jina limejishika la kocha.
Mm.
Ni wanakwaya wa hapa hapa Ifakara.
Mm.
Kwaya mbalimbali hapa. Basi ndio hili jina kama walinibatiza.
Mm.
Basi wamenibatiza moja kwa moja mpaka leo naitwa Kocha Gamondi.
Kocha Gamondi. Wewe ni kocha Gamondi na mimi leo nimejibatiza naitwa Max Mpia Nzengeli. Kwa mimi ni Max Nzengeli.
Wewe ni Max Nzengeli. Safi kabisa bana.
Kwa hiyo Max nipo na Gamondi. Tunafanya kazi nzuri sana. Bila shaka combination inaenda vizuri.
Safi. Amina, nashukuru, nashukuru.
Sawa, ujumbe wako ni upi kwa walimu wa kwaya?
Lakini waambie watani zetu nini Simba, waambie wachukulie poa tu.
Simba chukulieni poa, sisi tunatania tu.
Haya ni mambo ya maongezi ya kawaida.
Ni mambo ya maongezi ya kawaida. Hawana shida, wako vizuri, wako vizuri.
Hawana shida
So una timu nzuri. Wameboresha sana kikosi chao.
Timu ya nzuri naipenda.
Timu yao nzuri.
Na tunapenda Tanzania tu ina timu nzuri, twende mbele kwa mbele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mnaita makundi sijui.
Makundi kimataifa huko.
Ndio maana yake.
Mm.
Haya mambo ya utani ya kawaida tu.
Ya kawaida, tunataniana tu huko mtaani.
Sawa kabisa.
Siku iende au si?
Sisi wote tuko pamoja.
Mm. Sasa ujumbe wako ni upi kwa walimu wa kwaya wanaofundisha na watunzi?
Asante, asante. Lakini nilikuwa nakisubiri, ni kitu cha kawaida tu, kama vile tulivyotoka nyuma kuelezea kuhusu ibada zetu za kanisani.
Mm. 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 Ndiyo.
Nilikuwa nasema katika ibada hasa ya misa, sadaka ya misa.
Mm.